Audhubillahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama mnavyoona hapa tuko tunatayarisha mtambo wa hatari. Hapa tuko na Brother K, Mr. Kenyatta, Sheikh Kenyatta. Umeona hapa, kama mnavyoona tuko tunatayarisha dawa ya kuoga kuondosha matatizo aina mbalimbali, nuksi, mikosi, vifungo, watu waliofungwa yani vifungo vyao vikashindikana kutibika, wamezunguka huku na kule, imeshindikana. Ili kombola hili tunalotayarisha, kama unavyoona tumetia ngaka, hii ni harititi, tumetia na nyange, tumetia na chumvi ya mawe, tumetia na halmar. Umeona? Ukishachanganya hizi dawa, nenda ukakoge mtoni, yani kwenye mto ambao unaotiririsha maji bila kukata mwaka mzima. Kwa watu walioko maeneo ya mto unaoga mtoni. Kwa watu walioko maeneo ambayo hakuna mto, ima kuna bahari, wanakoga baharini. Na kwa watu walioko maeneo ambayo hakuna bahari isipokuwa kuna ziwa, wanakoga ziwani. Vyombo ndio kama hivi. Tunaona hapa tuko watatu. Niko na kamera wangu mwenyewe Sheikh Ahmad almaarufu Sheikh Kabir au Sheikh Tahu. Umeona? Alafu niko mimi mwenyewe Dr. Bihizi, pia niko na mwalimu wangu Blaza Kenyatta au Sheikh Kenyatta au Dr. Kenyatta almaarufu. Umeona? Na mabeseni ndio kama hivyo unavyoona matatu. Kwa hapa tunachanganya dawa, baada ya kuchanganya dawa tunaweka nani maji ndani ya mabeseni, tunatia dawa, tunatia manuizi, tunakoga. Hapo inafungua kila aina ya kifungo. Kwa nakuelekezeni na nyinyi huko mliko mtengeneze, mtayarishe. Kama mnavyoona dawa yenyewe inakuwa na sample hii hapa. Ukishachanganya ngaka, ukachanganya chumvi ya mawe, ukachanganya halmar, ukachanganya halititi, ukachanganya na hii ulanga nani nyange, hali yenyewe ndio unaiona, ndio hii hapa. Hapa ni mujarabu, ni mujarabu, ni mujarabu kwa kutibu matatizo ya nuksi, mikosi, hasadi, vifungo. Wale mliofungika mkafungika kweli kweli, yani vifungo kiasi kwamba mpaka wewe mwenyewe unakata tamaa. Tengeneza hii hapa au tayarisha hii hapa, au kama kwa wale ambao mnaoshindwa kutayarisha, namba za simu utaziona hapo na katika video utaziona. Ukihitaji utatumiwa pahala popote ulipo. Na kwa wale ambao watataka kufika Kariakoo dukani kwa Adimu, mtaa Nyamwezi, makutano ya mtaa Nyamwezi na Mkunguni, katika stendi ya daladala za
Masaki,
Masaki pamoja na Msasani.
Sasani.
Umeona hapo, ukifika ukiulizia katika hayo mafremu ya duka za dawa, unaulizia dukani kwa Adimu, ni jengo ambalo limepakana na jengo la Sunderland. Kwa hiyo unakuwa ni wenye kufika, unapata hizi dawa ngaka, unapata titi, unapata halmar, unapata
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako?
hii.
Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552496 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Sasa ukishafanya hivi ndio unaenda unakoga, utanipa majibu. Ni mjarabu sana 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 sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nakushaurini na kusisitizeni sana muweze kutumia dawa hii. Unatia manuizi kama ifuatavyo. E Mwenyezi Mungu, na tayarisha dawa hii kwa ajili ya kukoga. Lengo na makusudio niweze kuondokewa Na matatizo yote yanayonisibu katika mwili wangu na katika maisha yangu, vifungo, nuksi, mabalaa mbalimbali. Mwenyezi Mungu nakuomba nitakabalie hili jambo nililolikusudia. Baada hapo unatia maji, unakoga, ukishakoga unavaa nguo, unaondoka. Ni mujara. Kwa wale ambao imeshindikana kabisa, wanasema no way out, yani hakuna njia nyingine, yani hawako sehemu ya mto wala nini, basi unaweza kuoga hata nyumbani, inafungua, wala usio na shaka, inafungua kabisa kabisa, best kabisa. Lakini ukikogea mtoni, hapa si niko na teacher, si niko na mwalimu, yani tusiongee mengi, fanya wewe ndio ulete mrejesho.
Au Sheikh Kabir
Almaarufu Tahu au Sheikh Kabir
au Sheikh Hazalan.
au Sheikh Hazaran.
Hazalan. Hazalan almaarufu kwa Msongola.
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Wananiita Sheikh Hazalan.
Huyu anaishi Dar es Salaam Msongola. Umeona? Kwa hapa amekuja mkoa wa Kigoma. Sasa mara nyingi tukija nyumbani, mara nyingi tunapenda tuoge dawa ili tuondoe manuksi, mamikosi, mabalaa mbalimbali.
Swadakta, swadakta.
Umeona? Na hapa mto kama unavyoona. Isije kuonekana tunasema mto ikaonekana kama sio mto. Mto kweli. Umeona, umeona, umeona? She Kabir katesti zake.
Ni mtoto mwalimu mpaka simu yangu. Ndabira ninji hapa.
Paka simu yake imeloa. Jamani, ni mto.
Pita na kwega. Kwega.
Ni mto kweli.
Kwega.
Anataka shia mvute.
Kwega. Bismillah. Ewani.
Shehe alikuwa na testi zali. Jamani, huu ni mto, sio kwamba ni mambo ya kuigiza. Huu ni mto kama mnavyoona, ndio maana tumekuja.
Sio kwamba ni maigizo.
Ndio maana tumekuja kutayarisha dawa hapa.
Hapa na kila.
Umeona? Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa kufikia hapa ndio mwisho wa kipindi hiki, na pia mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa vipindi vingine. Na muda si mrefu vipindi vitaanza vya matibabu mbalimbali, kuelezea dawa na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo nakushaurini msikae mbali, muwe attention, yani muwe already kwa ajili ya kufuatilia matibabu na darasa zetu tunazokuwa tunaelekeza tiba mbalimbali. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.